Na sasa tuangazie huduma za upatikanaji maji majumbani ambazo ni jitihada zinazoendelea kufanywa na mamlaka ya maji maeneo ya vijijini RUWASA, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Chiwaga kilichopo wilayani Gairo mkoani Morogoro, Jeremiah Mwegoha, amesema kuanza kwa upatikanaji wa huduma maji safi na salama kijijini hapo kumesaidia kupandisha uchumi wa wakazi wa eneo hilo tofauti na ilivyokuwa awali ambapo wananchi walitumia muda mwingi kwenda kutafuta maji badala ya kufanya kazi za uzalishaji kiuchumi. Betha Mwambela kutoka Morogoro ana taarifa kamili.
Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni kama hewa. Yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, wanyama, mimea na uboreshaji wa mazingira.
Safari ya kupeleka miundombinu ya maji kwa wakazi wa kijiji cha Chiwaga wilayani Gairo. Upatikanaji wa maji safi na salama mahali hapa unafungua matumaini mapya kwa wakazi wa eneo hili.
Niseme umeongeza kama uchumi, kwa sababu kipindi kile cha nyuma tulikuwa hali ya chini, lakini sasa hivi kidogo umekwamua kidogo hali ya uchumi, kwa sababu unakuta wengine wanapanda vibustani hata nyumbani, wengine wanafyatua tofali za kawaida. Kwa hiyo kusema ukweli, na hata shughuli nyingine zile ambazo zilikuwa zinasababishwa na kuchelewa sasa watu kwenda kuchota maji kule mbali, lakini sasa unakuta maji yapo nyumbani. Kwa hiyo unakuta shughuli nyingine nazo zinakwenda kama kawaida.
Wakazi wa eneo hili hususan kina mama wanaeleza adha waliokuwa wakipata hapo awali kabla ya ujio wa mradi huu.
Tulikuwa tunapata shida, tunajidamka saa 11 kwenye visima huko, tunakutana na changamoto nyingi, mnagombana, mnapigana. Lakini sasa hivi tunashukuru Rais wetu kwa kutuletea mradi wa bomba.
Chikushukuru sana kwa msaada wa meji. Kienda chipata changamoto kuhusu meji, ila chikushukuru.
Tunashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Tulikuwa tunapata shida sana kubwa. Tukienda kisimani tunakuwa na foleni kubwa.
Idia Pambe ni mhandisi msimamizi wa mradi kutoka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Gairo. Hapa anaeleza kazi zilizofanyika kwenye mradi huo.
Mradi huu tulipokea kiasi cha fedha milioni 513 kwa ajili ya upanuzi wa mradi huu kwa vijiji viwili, na ambapo hadi sasa hivi mkandarasi alishajenga vituo 13 ambavyo viko kwenye mkataba na anaendelea na kazi ya kulaza bomba, amejenga tenki na pamoja na ofisi ya jumuiya ya watumiaji maji.
Zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika ili kukamilisha mradi huu. Betha Mwambela, TBC, Gairo, Morogoro.